Breakfast, Clouds TV na Clouds Radio. Clouds walirusha takwimu za ubunge, wagombea ubunge waliopita bila kupingwa, lakini wakijua taarifa hiyo haijathibitishwa na tume ya uchaguzi na kukosa pia mizania. Kwa kunukuu, mtangazaji alisikika akisema yafuatayo, nanukuu: sasa kuna wagombea ambao wamepita bila kupingwa. Mimi nilikuwa nazo 23 mpaka sasa, mpaka saa hizi 18 zikaongezekaje hizo zingine? Si watu wanazidi kuconfirm. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba zinaweza kuzidi. Zinaweza kuzidi. Ishapita kwa sababu mpaka sasa hivi, mpaka tunaingia mitamboni hapa 23 ishafika. Mwisho wa kunukuu. Kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za utangazaji maudhui na kanuni ndogo za utangazaji and code of conduct wakati wa uchaguzi zile za mwaka 2015 zinabainisha wajibu wa mtoa maudhui kutoa taarifa za matokeo ya uchaguzi kwa kadri zinavyopatikana na kutolewa na tume ya uchaguzi na kuhakikisha matokeo yanatangazwa kwa ufasaha. Hiyo lugha iliyotumika pale sio utangazaji fasaha. Lakini kifungu cha 16 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za utangazaji maudhui na zile kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi za mwaka 2015 zinakataza mtoa huduma kutangaza maoni yanayohamasisha vurugu au kuchochea chuki za kisiasa zinazoweza kusababisha madhara. Wote mnafahamu. Lakini kifungu cha 5 kifungu kidogo J cha kanuni za utangazaji maudhui, kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi za mwaka huo 2015 kinamtaka mtoa huduma kufuata maelekezo yanayotolewa na sheria ya uchaguzi, ambapo pamoja na mambo mengine mtoa huduma atatangaza matokeo kama yatakavyotolewa na tume ya uchaguzi. Mtoa huduma ya maudhui anapaswa kufuata kanuni, sheria na masharti ya leseni sambamba na maelekezo yanayotolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika vipindi hivyo nilivyovitaja, mtoa huduma alikiuka kanuni mbalimbali zikiwemo kanuni za utangazaji maudhui na zile kanuni ndogo za utangazaji wakati wa uchaguzi zile za mwaka 2015. Zamani kasema mnamo tarehe 26 Agosti TCRA ilitoa amri kwa Clouds Television na Clouds FM kiwataka kufika mahali hapa TCRA leo tarehe 27 kutoa maelezo ya kwa nini hatua za kisheria zisichukuliwe dhidi yao kwa kukiuka kifungu hicho cha 16 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili na kile cha 5J cha kanuni za utangazaji na hizo kanuni ndogo za utangazaji wa masuala ya uchaguzi wakati wa uchaguzi. Tumewasikiliza Wamekiri na uamuzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuanzia muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, Clouds Television wanatakiwa kuahirisha matangazo yote na kutumia muda wote uliobaki wa siku ya leo kuomba radhi kwa Watanzania wote kwa kukiuka kanuni hiyo ya utangazaji kupitia kipindi chao cha Clouds 360. Namba 2, TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji za Clouds Television kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 28 kesho Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020. Narudia, ya kwanza tumesema kuanzia tunapotangaza kazi au kitu kitakachosikika kutoka Clouds Television ni kuomba msamaha kwa umma kwa kukiuka kanuni tulizozisema za uchaguzi. Lakini la pili, kuanzia kesho hakuna kwenda hewani kwa muda wa siku 7 mpaka tarehe 3 inclusive, kwa tarehe 28 mpaka tarehe 3 inclusive. Na mwisho, iwapo Clouds Television itashindwa au itakataa au itakaidi uamuzi huu, basi hatutakuwa na jinsi nyingine. Kama TCRA tutachukua hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti kwa Clouds Television. Kuhusu Clouds Entertainment FM Radio, TCRA imeamua yafuatayo. Kwanza, kuanzia kama ambavyo nasema muda huu wa agizo hili mpaka mwisho wa siku hii ya leo, kazi yao itakuwa kurusha matangazo ya kuomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kile walichokifanya kwa siku masaa yaliyobaki ya leo. La pili, TCRA pia imesitisha utoaji huduma za utangazaji ya Clouds Entertainment FM Radio kwa muda wa siku 7 kuanzia kesho tarehe 28 Agosti 2020 hadi tarehe 3 Septemba 2020. La tatu, iwapo Clouds Entertainment FM Radio itashindwa au itakataa au itakaidi uamuzi huu, basi TCRA itachukua hatua zaidi za kisheria na kiudhibiti dhidi yao. Narudia, kwetu sisi sote kwa kipindi hiki cha uchaguzi tuzingatie.